Shave my legs and sometimes I don't. Sometimes I comb my hair and sometimes I won't. Depending on how the wind blows, I might even paint my toes. It really just depends on whatever feels good in my soul. Not the average girl from your video, and I ain't built like a supermodel, but I learned to love myself unconditionally because I am a queen. I'm not the average girl from your video. My worth is not determined by the price of my clothes. No matter what I'm wearing, I will always be India.
A very powerful song with a very powerful message kutoka kwa mwanamuziki wa miondoko ya R&B na neo soul kutoka nchini Marekani anayefahamika kama India Arie. India Arie anatufungulia episodi yetu ya 17 ya Wanangu Podcast na wimbo wake unaoitwa Video ambao ulikuwa unapatikana katika albamu yake ya kwanza itwayo Acoustic Soul iliyotoka mwaka 2001. India Arie anazungumzia vitu vingi sana kwenye huu wimbo, lakini theme kubwa ya huu wimbo ni kwamba unatakiwa ujipende kama ulivyo, ujipende kama Mungu alivyokuumba. Na ndio maana anasema every freckle on my face is where it's supposed to be. Lakini anaendelea anasema my worth is not determined by the price of my clothes, akimaanisha kwamba thamani yake yeye India Arie haitokani na gharama ya mavazi aliyovaa, whether atavaa mavazi ya gharama au atavaa mavazi ya bei rahisi. Ukweli ni kwamba thamani yake yeye kama binadamu iko pale pale. Sasa tukilibeba hili wazo la India Arie tukalileta kwenye jamii yetu, tunagundua kwamba wakina India Arie sio wengi sana kwenye jamii zetu, kutokana na ukweli kwamba watu wengi tunahusisha thamani yetu sisi kama binadamu na vitu tunavyovimiliki. Yaani kama ninamiliki kitu fulani cha thamani, basi naamini kwamba watu wataniona mimi pia wa thamani, pengine na mimi mwenyewe pia nitajiona kwamba ni wa thamani. Na kutokana na ukweli huo unatupelekea sisi kununua vitu vingi sana ambavyo vingine hatuvihitaji, hatuna mahitaji navyo kihivyo, lakini kwa sababu hivyo vitu vina play part kama status symbol, kama alama ya kwamba wewe unafanya vizuri kwenye maisha, hivyo unajikuta unanunua vitu vingi hata ambavyo huvihitaji. Sababu ambazo zinaweza zikakufanya wewe kununua vitu vingi usivyovihitaji ni nyingi sana, lakini siko hapa leo kwa ajili ya kukuhabarisha kuhusu sababu hizo, bali niko hapa kwa ajili ya kukuambia kuhusu mtindo wa maisha ambao watu ambao wanaishi mtindo huo wa maisha wanaamini kwamba ndio majibu ya hili tatizo la kununua vitu usivyovihitaji. Mtindo huo wa maisha unaitwa minimalism. Na nitakujuza zaidi kuhusu mtindo huo wa maisha baada ya sekunde chache. Mimi ni host wako Goodluck Joseph aka Imani Joseph, formerly known as the Rap Addict. Stay tuned. Unasikiliza Wanangu Podcast. Minimalism ni neno ambalo limetokana na neno la Kiingereza minimal ambalo linamaanisha kiasi kidogo. Sasa watu ambao wanaishi kwenye huu mfumo wa maisha ambao unaitwa minimalism, ambao mara nyingi wanakuwa referred to as minimalists, wanasema kwamba unatakiwa uweke kipaumbele kwenye vile vitu ambavyo unavihitaji zaidi katika maisha, na ndio hivyo hivyo ubaki navyo, vile vyote usivyovihitaji uachane navyo. Wazungu wanatofautisha maana ya neno want na neno need. Need ni vile vitu ambavyo kweli unavihitaji for your survival, yani unavihitaji kwa ajili ya kuishi. Unahitaji chakula, unahitaji maji, unahitaji sehemu ya kulala, hizo ni needs. Lakini wants ni kama luxury, vile vitu ambavyo whether utavipata au hautovipata haitakupunguzia chochote katika maisha yako. Kwa hiyo minimalist wanachosema wanatakiwa ubaki na zile needs, kwamba okay, nahitaji kitana kwa ajili ya kuchana nywele asubuhi, nahitaji mswaki kwa ajili ya kubrush meno yangu asubuhi, nahitaji shuka, nahitaji kitanda, nahitaji nyumba. Unajua vile vitu vya muhimu ambavyo unavihitaji katika maisha yako ndio ubaki navyo. Na pia katika kubaki navyo, sio kwa sababu unahitaji mswaki basi ndio uwe na miswaki 200. Hapana, uwe na ile reasonable number kwamba okay, hii miswaki labda let's say mitano inanitosha labda katika miezi 6. Umeelewa? Ukishatumia tena miezi 6 ijayo unanunua tena labda miswaki yako mingine mitano kwa ajili ya miezi 6 ya kumalizia mwaka.
Kwa hiyo ni kitu kama hicho, wanazungumzia kwamba ni vizuri kuweka kipaumbele katika vile vitu ambavyo unavihitaji, alafu hivi vitu vingine vyote ambavyo huvihitaji uachane navyo. Kama ni kugawa ugawe, kama ni kuuza uuze, lakini ubaki na vile vitu vichache. Minimalism haikuzuii wewe kununua vitu vya gharama, ila inacho suggest ni kwamba hauhitaji kuwa navyo vingi. Yani kama unanunua let's say t-shirts, hauhitaji kuwa na t-shirt 100. Unaelewa, kwa sababu pengine hautakuwa na muda wa kuzivaa hizo zote. Kwa hiyo minimalism kwa dhana yake kiurahisi kabisa ni hiyo ambayo nimeiexplain hapa. Ni hiyo, ni kitu kidogo sana kwamba unatakiwa kuprioritize, kuweka mbele vile vitu ambavyo unavihitaji. Vile vitu ambavyo huvihitaji unaachana navyo, wanaita clutter. Yani ni kama vinakuletea vurugu kwenye maisha, kwamba whether una vitu vingi nyumbani kwako mpaka sometimes unashindwa kuvipangilia. Unakuta mtu ana viatu vingi sana, lakini viatu ambavyo anavaa pengine ni 2% au 3%. Unakuta anavaa pair zile zile kila siku, lakini amepanga viatu kibao nyumbani. Sasa kwa nini ufanye hivyo? Watu ambao wanaishi kwenye mfumo wa minimalism wanasema unatakiwa uachane navyo hivyo vitu ambavyo huvihitaji, ubaki na vile vitu vichache ambavyo unavihitaji. Kwa hiyo huu ni mfumo wa maisha ambao ukiangalia mtandaoni kuna watu wengi sana wana practice. Hatujui kama wana practice tu kwenye kamera au ni kweli wanaishi hivyo, lakini kuna watu wengi ambao wanaishi namna hiyo. Na minimalism ni mtindo ambao umeanzia kwenye sanaa miaka 1950 kuelekea miaka 1960. Kwenye sanaa especially ya uchoraji kulikuwa kuna ndio mtindo huu ulianzishwa sasa wa minimalism, yani kwamba unatumia vitu vichache sana kuchora picha yako, au unatumia vitu vya kawaida tu ambavyo vipo, yani hauna haja ya kwenda kutumia nguvu nyingi sana kwenye sanaa yako. Kwa hiyo sasa maisha yamekuja imitate from art, kwamba ule mtindo ambao walikuwa wanautumia wasanii katika kurahisisha kazi zao za sanaa, sasa hivi watu wanaotumia mtindo huo huo katika kurahisisha maisha yao, instead ya wewe kuwa unanunua kila kitu unachokiona, kutokana na kwamba tunaona matangazo mengi sana kwa siku, kuanzia tunavyoamka asubuhi mpaka tunavyoenda kulala usiku, ni matangazo mengi sana tunayoona. Kwa sometime tunanunua vitu subconsciously, tunanunua vitu hata bila kujua kwa nini tunanunua hivyo vitu, kutokana na kwamba tumeona sana matangazo, tumeona sana matangazo. Kwa hiyo your subconscious mind inakuambia kwamba unahitaji hiki kitu, lakini kiukweli unakuta huhitaji hicho kitu, wala usipokuwa nacho hakitakupunguzia chochote. Nafikiri unaweza ukawa shahidi, unaweza ukawa na wewe umeshakukuta hiyo kwamba ukanunua kitu and then ukarudi nacho nyumbani ukasema sasa hiki cha nini? Yaani hauna kazi nacho kama ambavyo ulifikiri una kazi nacho. Kwa hiyo wakati mwingine tunakuwa tricked na hayo makampuni ambayo yanawekeza sana kwenye kutangaza vitu, yanakufanya unaviona kila siku, unaviona kila siku, mpaka inafika kipindi unahisi unahitaji kila kitu. Lakini ukweli ni kwamba baadhi ya vitu ambavyo tunanunua hatuvihitaji kwenye maisha yetu. Kwa hiyo watu ambao wanaishi kwenye mfumo wa minimalism ndio wanakwambia kwamba unatakiwa uachane na vitu ambavyo huvihitaji, na hiyo itakufanya wewe uishi kirahisi sana. Nyumba yako itaonekana very simple, kama ni hata kichwani mwako sometime mentally tu, ukiwa na vitu vichache vya kudili navyo unakuwa kwenye good mental space, kwa sababu hauchanganywi na vitu vingi. Hata kuarrange vitu vyako ni rahisi sana ukiwa na vitu vichache ukilinganisha na ukiwa na vitu vingi. Faida nyingine ambayo unaweza kuipata kutokana na kuwa minimalist ni kwamba unaweza ukaokoa pesa yako na hivyo ukaweza kuisave na kuweza kufanyia vitu vingine baadaye. Ukipunguza manunuzi kwa kiasi kikubwa, that means ile pesa ambayo ulikuwa na kununua vitu, ulikuwa unaitumia kununua vitu ambavyo havina faida katika maisha yako, sasa hivi kwa sababu umeprioritize vile vitu ambavyo vina faida tu katika maisha yako, utaweza kubakiwa na pesa ambayo unaweza ukaisave au ukainvest kwenye kitu kingine. Faida nyingine ambayo sasa kuifikiria haraka haraka ni kwamba kama watu watapunguza kununua bidhaa nyingi zaidi au vitu wasipovihitaji, faida yake ni kwamba unaweza ukapunguza pia takataka duniani, kwa sababu tunaona tatizo la takataka pia ni kubwa sana. Kwa hiyo mazingira pia yanaweza yakawa yakaboresha vizuri hali yake kutokana na kwamba watu wamepunguza kununua bidhaa. Lakini shida ni kwamba uchumi wetu umebase kwenye consumerism.
Uchumi wetu duniani umebase kwenye kuuza bidhaa ambazo nyingi katika bidhaa hizo hatuzihitaji sana kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kama tuseme kama nusu ya dunia wakiwa minimalist, that means uchumi wetu utaanguka kwa kiasi kikubwa sana, na hata wengi wetu tutapoteza kazi, kwa sababu unakuta hata sehemu ambazo tunafanya kazi ni viwanda, ni makampuni ambayo yanazalisha products ambazo nyingi ya products hizo hatuzihitaji kwenye maisha yetu, lakini zinauzika kutokana na uwepo wa vitu kama matangazo ambazo wanaaminisha watu kwamba wanahitaji hizo bidhaa. Kwa hiyo kiukweli, kama kweli watu wengi wakibadilika kuwa minimalist, nafikiri hata hao macapitalist wenyewe watastuka kwamba nini kinaendelea, mbona watu hawanunui bidhaa zetu siku hizi. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kiko very complex, kwa sababu pia tunahitaji uchumi huu tulionao na hata ukue zaidi, ili watu waweze kujipatia kazi, watu waweze kujipatia vipato vyao ili waendeshe familia zao. Lakini vile vile kutokana na uwepo wa kazi hizo inatupelekea kuwa na bidhaa nyingi sana mtaani ambazo pia hatuzihitaji, na hivyo kupelekea sisi kuwa kuna mkusanyiko wa vitu vingi ambavyo havina faida katika maisha yetu. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani hili swala ambavyo linaweza likakuweka pia njia panda, kwamba ukataka kwenda kulia lakini pia ukahitaji vitu ambavyo viko mkono wa kushoto. Nafikiri kama ile falsafa ya Wachina anavyosema yin and yang, maisha ndivyo yalivyo. Kuna faida kwenye hasara, kuna hasara kwenye faida. Kwa kumalizia tu ningependa kugusia pia swala moja, kwa sababu hii minimalism pia na yenyewe imekuwa kama brand. Yaani watu ambao wanazungumzia minimalism siku hizi wana podcast, wana YouTube accounts, wana pages za social media, wanafanya mikutano ambayo hivi vitu vyote vinawaingizia pesa. Kwa hiyo ni kama wanaitumia pia hiyo minimalism kuweza kuendesha maisha yao, which is a good thing. Lakini ukifikiria kwa namna nyingine ni kwamba wewe unaniambia, una preach kwamba mimi nisinunue viatu, labda nisinunue Nike, lakini wewe unaniuzia kitabu ambapo kinakufanya sasa wewe unachokifanya na anachokifanya Nike ni kitu kile kile, kwamba wote mnauza products. Kwa hiyo inakufanya sometime uquestion ile ule uhalisia wa hii movement. Je, ni kweli watu wanaamini na wanaishi katika hilo, au ni namna tu ya kujipatia kipato kama ambavyo vilivyokuwepo vitu vingine? Kwa hiyo lakini cha msingi, kama wewe unaona huu mfumo wa maisha una tija katika maisha yako, basi, na kama kweli umeamua kupractice ukaona kweli una faida katika maisha yako, hauna haja ya kuanza kujali kama watu wengine wanachofanya ni sahihi au la, as long as wewe kama wewe umeona kabisa huo mfumo una tija katika maisha yako, na unaweza kukusaidia wewe kusave, unaweza kukusaidia wewe kupunguza vitu visivyokuwa vya maana kwenye maisha yako, na hivyo kufanya kuishi maisha ambayo ni simple, ambayo itakuwa rahisi kumanage kulinganisha na ulivyokuwa unaishi kabla hujaingia kwenye mfumo wa minimalism. Kwa hiyo yeah, that's it. Unaweza kwa comment kwenye comment section ukaniambia kama unahisi unaweza ukawa minimalist, au kama unaishi tayari kwenye huo mfumo, tuambie zaidi tuweze kujifunza kutoka kwako. Lakini mpaka kufikia hapo tunakuwa tumefikia mwisho wa episode yetu ya 17 ya Wanangu Podcast. Naamini nitakuwa nimefanya kazi nzuri kuelezea what minimalism is, lakini vile vile kuna sources nyingine ambazo unaweza kwenda ukasoma online, ukafollow. Kuna pages za minimalism zipo kwenye social media, kwenye YouTube, kuna podcast kama nilivyosema, kwa hiyo kuna vitabu. Kwa hiyo unaweza ukatumia hii kama chance kuendeleza zaidi ufahamu wako kuhusiana na huu mtindo wa maisha ambao unaitwa minimalism. Till next time, good luck, Joseph here. Peace.
But I learned to love myself unconditionally because I am a queen. Not the average girl from your video. My worth is not determined by the price of my clothes. No matter what I'm wearing, I can always be India. Keep your fancy drinks and your expensive minks. I don't need that to have a good time. Keep your expensive car and your caviar. All I need is my guitar. Keep your crystal and your pistol. I'd rather have a pretty piece of crystal. Don't need your silicone. I prefer